Ngararani gavana nganga kumulole kadi makufinda mwanzele tototo.
Yunaze ngarusi anaze anaze ngarusi anaze 2027 kwanza ugavana Mung'aro kwanza uzwe. Yunaze ngarusi anaze anaze ngarusi anaze 2027 kwanza ugavana Mung'aro kwanza uzwe. Mamone gavana Mung'aro maendeleo gababe kwazagasi wazi wakuze simba wewe wa baba Mung'aro wakuze simba wewe anaza 2027 uno gavana Kilifi mukombozi ure kwa gavana Mung'aro Kilifi County itwe kusonga mbele mama. Unaze ngarusi anaze anaze ngarusi anaze 2027 kwa gavana Mung'aro kwanza uzwe.
Asanteni, asanteni.
Mamone gavana Mung'aro maendeleo gababe kwazagasi wazi vinangoma.
Garashi hoye! Garashi hoye! Garashi, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mzasindaze lola msale kwa mkono, mzasindaze, mzasindaze, mzasindaze. Mwazima. Haya, zuzi nakala haha hedu sojo. Nikiamba ndau ya keheri hedu sojo. Herodzire na Jeni na gavana ambaye nde chamani wa chama cha ODM. Naifa Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay. Fakala usibunge bajo fuzambola kure. Funa gavana jirani yangu, gavana Mombasa Abdul Samad Sharif Nasiri haha pia. Mzamona mwana Sharif Nasiri haha. Apungie mkono. Tuko na seneta wetu Madzayo pia ako hapa, apungie mkono. Tuko na viongozi wa bunge. Tuko na rais wa vijana Kenya nzima kutoka Umasaini anaitwa Ketora, ako hapa. Tuko na naibu wake anatoka Ukambani anaitwa Titus, ako hapa. Tuko na wabunge wakiongozwa na mbunge wetu wa Malindi Mheshimiwa Amina Laura Munyazi ako hapo. Tuko na mama wa county wa kule Migori County anaitwa Full Network, jina yake anaitwa Fatma, anaitwa Full Network. Kwake hakupotezi network. Hata Safaricom hawa wako simu yake inafanya tu. Tuko na Umi kutoka Garissa ako hapa, ni mjumbe kijana huko wabunge, alichaguliwa na ODM. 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 Sasa nataka mwanze kuisema Kigiriama. Kigiriama mpaka kuna kuchimbira, hebu sojo. Acha nianze tena. ODM. ODM. ODM kakuna kuchimbira, hebu sojo. Na mala Gladys Wanga akifika Ujaluoni amanye kakuna kuchimbira ni noni? Hakuna kutoroka, si ndio? Haya, acha nirudie tena. ODM. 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 Haya, na kama ODM tuko tayari, unasikia Gladys inasema futayari. Futayari. Ndio hivyo. Basi leo tumerudi tena hapa Garashi. Namshukuru Mheshimiwa Fondo kwa kupanga mkutano huu. Nilisema nitapita pita hapa Garashi. Jumatano nitarudi tena, lakini si hapa Garashi. Nitaanza Adu, nije nipite hapa kwenu, niingie Matolani, Hawewanje, Shakahola, nilale Galana, niamke asubuhi niingie Shakahola, niingie Bofu, hatimaye mpaka kifanya nini? Kieleweke, ama sivyo? Mpaka kieleweke ama kisieleweke. Kuna watu wengi kule Malindi na Kilifi wana wasiwasi, wanasema hii Mung'aro funa mbagatanya mandani baga jerna kombe. Tuwaonyeshe kwamba ile story yao ati Mung'aro wamempangia, mimi ndio nimewapangia mara 10 hawa wa jamaa. Kwa hivyo huyu Kombe lazima afanye nini? Hedu social. Kwa sababu aliwafanya Kombe mwajua, si ndio? Juzi nilipokuwa hapa niliongea mambo ya wale viongozi waliokuwa hapa. Leo najua wengine hawakuwako. Hapa Garashi tuna mambo mengi yanaendelea na MCA anajua miradi mingi tunafanya hapa. Ile ambayo nataka nishughulikie ile mliniambia juzi hii hapa kunyunyuza maji hapa Dagamra, mambo ya irrigation ambayo kidogo ilikuwa imesififia, mambo ya Mashamba wale watu wampata title deed hazina muhuri, si ndio? Ni hapa pia hazina muhuri, na wale zile eka. Wale wa Magarini juzi walikuja ofisini, tayari tumeunda kamati hapa. Pia tutaunda kamati ya wazee na chief na ward administrator na mheshimiwa. Wiki ijayo pia wapate kikao na timu ya ardhi. Badala waje Kilifi, nitaambia waje hapa mheshimiwa, mfanyie hapa, ndio watu waje wengi zaidi, muangalie hilo tatizo ya hayo mambo ya mashamba. Tumekubaliana. Garashi hii kuna miradi nimefanya toka niingie ofisi. Na mjue, ndio nilikuwa namwambia huyu ndugu yangu Fondo. Nyote mnajua Fondo alichaguliwa na chama gani? UDA, si ndio? Na mimi ni gavana wa chama gani? Mimi ni gavana wa chama gani? Na huyu ako UDA. Mshasikia nimembagua na maendeleo? Hata ikizidi ameshinda wengine wa ODM. Kwa sababu hapa kuna matatizo mengi kushinda mahali kwengine hii Kilifi. Kuna magavana ODM hawajafikisha hata milioni 100 ya mradi. Huyu Fondo ako na mradi zaidi ya milioni ngapi? 309. 309. Hii ward nimeweka milioni 309 ya maendeleo tofauti tofauti. Hospitali pale inaendelea. Hii hapa Garashi, nyumba za madaktari zinaendelea, inaendelea kujengwa. Halafu kuna maternity pia inakuja. Tumeweka tayari milioni 30. Hapa Borasingwaya. Borasingwaya kulikuwa na mradi nimeweka imeisha, wiki ijayo pia nitafanya mkutano nifungue Borasingwaya. Maji nimeweka hapa kilomita zaidi ya 8, si ndio, ama 9, kutoka Baricho mpaka imefika Dakacha tumetumia milioni 62. Sasa maji yakipatikana, mara nyingine hayapatikane, lakini yakipatikana yanafika mpaka Marafa mpaka Chamari. Habari njema ya watu wa hapa sasa, hapa Garashi, mnajua nimeweka pesa ya barabara ya Kibaoni mpaka hapa Garashi ya lami awamu ya kwanza. Nakimbiza wale wakandarasi. Mungu akipenda, kabla tupige kura, nitakuja kuweka jiwe la msingi pale Matanoni la awamu ya kwanza ya barabara hii ya kuja Garashi. Tumekubaliana? Na mambo mengine mengi ambayo yanaendeshwa hapa wodi ya Garashi. Hii wodi ya Garashi kuna, umesema Kaya, kuna hospitali nyingine ya Kaya. Inani? Si iko kwa ile program yetu. Iko kwa program yetu, bakia tenda. Inaendelea. Ameondoka. Niliandika zote hizo hapo Kaya, kuna hii hapa chini unahitaji huku Chamani, Karimboni, zote niliziandika juzi, nitazifuatilia ziendelee zimalizwe. Hakuna mradi hautamalizwa kabla tupige kura 2027. Ile miradi ilikuwa nimekwama yote nitaimaliza. Tunakubaliana? Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane hivi. Huyu ndugu yangu Kombe huyu, na niliwaeleza wale viongozi walikuwa hapa juzi. Watu wa Magarini mlikuwa na nafasi ya kuwa na viti vitatu katika serikali. Kombe arudi kiti kimoja, hedu sojo. Halafu Michael Kingi tayari rais amemchukua kwa ile kiti ya commission wa mambo ya kupanga mishahara ya wafanyakazi Kenya nzima. Michael ataapishwa hii wiki. Ashapitishwa, ataenda. Watatu alikuwa ni awe Stanley. Either awe waziri wa barabara kwa kaunti yangu, hata yeye ndiye angesimamia ya Garashi. Akasema hiyo ni kazi ndogo sana, hataki. Haya, rais akampa ingine akasema pia hiyo hataki. Kwa hivyo Magarini wamekosa kiti moja. Kwa nini? Kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa. Kwa sababu ya tamaa yo kala unamala agriamamba hedu adzomba aswahili mamba hamadi nirio hiko kibindoni bahanyama mwengare ha mano pajani ha zengwira kare kaleni katoro anze kuocha uriwari kuliko giaro hiko tsakani hedu sojo. Sasa ndio mimi nasema watu wa Garashi, haya tulikubaliana, nikawa mkutano mimi na rais na Mheshimiwa Raila Odinga marehemu asineneke heri na Junet Mohamed, tukakaa kwa ofisi mpaka saa 4 usiku, kumbe tuwapigia mbuzi gitaa. Mtu hasikii, hata ukimwambia I love you hakusikii. Sasa huyu jamaa wachaneni naye. Mimi naja hapa ndugu zangu, juzi nilikuwa na viongozi na washukuru mlitoka kwa wingi. Leo nimerudi tena na viongozi hawa wa kitaifa kuwaomba kwa unyenyekevu, atwa Garashi mumpigie kura Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Tunakubaliana? Ambata mzaimba wira.
Mnamba mnipe gharama nikamtunze. Na malazi hani mwamre ndamuahidi ndamtunza. Ni karakara. Kwa hivyo nyinyi nimesikia mama anasema nimtunze huyu Garama Kombe. Na mimi maisha yangu yote ya kisiasa sijakuwa na hiana na mtu, hata wale wapinzani wangu. Taroma ni hukanao kila siku yao. One maki naona unaona fukusika na tseka tseka. Hapo tseka wanao zanimena. Sababu na manya sina dhambi na mtu. So hata akiniona mimi mwenyewe twashashikwa na hayo, unaona kenzi kunirichira kila mara aonewana ni gutaguta. Lakini mimi nawasamehe kila siku. Kwa sababu mimi ajenda yangu si watu binafsi. Ajenda yangu ni hii Kilifi hii. Na ile miradi tumeanza. Najua tuna matatizo. Nimeambiwa sasa na watu wa maji, jana walifungua lango baya lakini maji yako polepole, kwa hivyo wanakuja polepole. Bomba la kule Taita lilikuwa limevunjika, wametengeza jana. Watu wa Marekani wanalia, maji yanapigwa polepole. Lakini ukipata wana siasa, mavaranzuga, unaona tabu ya Mung'aro ya kabla ya maji anza Mung'aro aliko kala gavana. Ino tabu ni anza na nazo, zamani ya kapindi. Tunajaribu kuitatua, ndio maana naweka mabomba ya maji. Ndio maana mnaona nimeweka bomba hilo kubwa. Nani aliona mfereji ukiwekwa? Hilo bomba lilikuwa dogo hilo. Ni kubwa kwa sababu nataka tutatue matatizo ya maji. Tatatua matatizo tukiwa na mabomba ya maji, halafu tuulize serikali, tuko na mabomba, tuko na matangi, pigeni maji ya kutosha, haitapafua mfereji ili raia wapate maji. Na hiyo ndio kazi naendelea nayo. Na hii serikali yetu ya muungano ambayo wazungu wanaita broad base, lakini mheshimiwa MCA ameisema vizuri. Serikali ya mseto iliundwa na baba wakati ako hai. Wakati alipoona Kenya inachomeka akasema, hata japokuwa mimi nilikuwa ninasema nilishinda hawa watu, lakini Kenya ni kubwa kuliko Mung'aro, kuliko marehemu Raila Amolo Odinga, kuliko Gladys Wanga. Sisi sote Kenya ni muhimu kushinda mtu mmoja. Haidu sosho. Akatoa azma yake baba akasema tuungane, Kenya isichomeke. Nyinyi mnaangalia vyombo vya habari wengi wenu, si ndio? Mwaona Tanzania kunavyoendelea toka juzi. Baba angekataa kuungana na Ruto leo kungekuwa Kenya ingekuwa hii. Vile watu walikuwa wameanza kule kunaitwaje barabarani. Hii ndio mambo ambayo tujifunze. Na mimi kabla baba aende safari ambayo Mungu hakumregesha, tarehe 30 Jumanne mwezi wa 9 nilikuwa naye Malindi, na alinitia jambo moja tu. Mimi naenda safari, hata sikujua ni mgonjwa. Ange tulikaa tukanywa chai tukacheka, naenda lakini waanza kampeni ya Kombe, mimi nikirudi nitakuja tusaidiane. Bahati mbaya kurudi. Sasa vile rejo kawire, niendelere tusiendelere? Niendelere tusiendelere? Baba kaho la Mung'aro hiyo. Kwa hiyo kazi ende mbele tusende. Wangapi wanasema ni Kombe, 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 ni Kombe? Asanteni. Simona sasa wamesema wamekupatia. Ah, nimempokea, si ndio? Haiko rani mama. Zamhokera, ngarakara. Tuendelee tufanye kazi, magari yetu ibadilike, ama sivyo? Haya, nataka sasa ndio tusiwaweke sana kuna jua. Maana mzano mama ataka katosha gako. Nataka nimchukue mbunge wa Malindi, kuna wabunge wenzake awaite na ule mwenye.